Wenye waliuza watatoa pesa. Ya tatu, kama kuna deni haitalipwa na public utility, tutafute njia ingine ya kulipa deni. Hii kampuni ni kubwa, haiko tu Subukia. Kwa hivyo wako na mashamba ingine mahali ingine, na hiyo mashamba ndio koti iliamua kama kuna deni, hiyo mashamba ilipe deni, si mashamba ya Akuisi. Ya nne, watu wanapotea kwa kukosa mwongozo mzuri. Kwa hivyo shida ya Akuisi ni leadership. Wana RC tuko na wewe hapa na tunadanganywa tukiona. Tunadanganywa tukiona. Hawa ndio wanatakiwa kupeana file ya majina na wajapeana na wanasema wamepeana. Na hata kidogo, hata nini ya mdomo hatuna, tunadanganya mbele ya viongozi. Kwa hivyo pia ninge propose tukifanya kazi hii yote, waliopewa title, ambao watapewa title, zile title zimebaki zikitoka, tuko na njia mbili. Na Bwana DC alikuwa anaongea, kama viongozi watupeleki vizuri, tuchaguane tena, kwa sababu pia kuna uvumi ya kwamba wajui director ama chairman alichaguliwa na nani. Tuko pamoja? Na mwakilishi mmoja hapa amenena akasema ya kwamba miaka 12 hatujai fanya mkutano tukaambua mahesabu zetu. Kwa hivyo ni vizuri tunaambiwa tumetoka wapi, tunafika wapi na tunaelekea wapi. Kama hatujajua tutajua namna gani? Kwa hivyo.